Samahani, nimekutana na kijana mmoja hapo nje, sijui kama unamfahamu vizuri. Kwa majina anaitwa Tobias. Sijui kama unamjua huyo kijana vizuri. Bosi, kwanza nilipomuona nikajiuliza yule kijana anafanya nini katika ofisi yetu, kwa sababu hastahili kuwepo hapa. Halafu bosi, huyu kijana niliwahi kukaa naye nyumbani. Mambo aliyoyafanya ni mabaya sana ya kufedhehesha.
Bwana Wilfred, unamzungumzia Tobias huyu ambaye ninafanya naye kazi mimi sasa? Wewe ndo yule the last boss ambaye alikuwa anamuongelea? Oh, come on. Sikujua Bwana Wilfred unaweza ukafanya kitendo cha ajabu namna hiyo. Ha? Hujachunguza jambo ukalipuka kuhusiana na jambo uliloliona bila kujua mzizi wake umeanzia wapi. Ulimkuta Bwana Tobias na mkeo wamelala kitandani? Let me ask that, kwa sababu ni logic ya kawaida kabisa kuweza kujiuliza swala kama hilo.
Bwana Nante, mimi nilimkuta Tobias amesimama na mke wangu yuko uchi wa mnyama. Ulitaka nifanye nini? Niambie, incidents kama hiyo imekutokea wewe, utafanya kitu gani? Ha? Tobias amesimama pale, mke wangu anapiga kelele za mayowe za kubakwa. Huyu kijana sio mwema kama unavyodhani, na kama alikuhadisia hayo ni uongo mtupu. Inabidi umfukuze katika hii kampuni. Sio mtu wa kukaa katika hii kampuni, huyo ni takataka, inabidi tupwe nje.
Hata mimi ningekuwa pia ni mtu ambaye ninafikiria kwa akili finyu, ni lazima ningeliwaza hivyo, lakini ningejiuliza ni kwa nini wakati nikiwa natoka mke wangu alinirudisha nyumbani, ha? Na ningemsikiliza pia yule kijana, ningesikiliza pande zote. Yawezekana lipo tatizo sehemu ambalo silijui. Nawe pia naamini ungefanya kitu kama hicho, lakini hukufanya. Ulienda katika hukumu ya moja kwa moja.
Hapana Bwana Nante, mimi sio mjinga. Mimi naelewa mazingira niliyoyakuta nyumbani kwangu. Ninachokuomba, ili na mimi niweze kufanya kazi katika mazingira yenye amani kidogo, huyu kijana aweze kuondoka mbele ya uso wa macho yangu, kwa sababu ninapomuona, yani nakasirishwa kiasi kwamba sijui hata nikwambie inakuwaje.
Bwana Wilfred, nadhani kwamba unaelewa hii kampuni ni ya kwangu na sihitaji kukukumbusha hilo. Najua wewe ni mtu muhimu sana hapa ofisini, lakini pia Tobias ni mtu muhimu katika maisha yangu kwa sababu ni my driver na value na kuheshimu misingi ya kazi na mikataba ambayo nimeingia naye. So sifikiri kumfukuza Tobias kwa sababu ya mambo ambayo nimesikia sikia. Come on, no. Atafanya kazi hapa na atafanya kazi kama driver wangu kama nilivyokubaliana naye. As for you, nakushauri zungumza na mkeo. Yawezekana haumjui vizuri mkeo. Siongei kwa uhakika wala siongei kama askofu wa ndoa, hapana, lakini kama mwanaume mwenzio. Have a good day, Mr. Will.
Yaani bosi ananiacha kweli mimi hapa na kwenda kumsikiliza yule kijakazi? Ina maana huyu Nante amefikia kunidharau kiasi hiki? Anajua uzito wangu katika hii kampuni kweli? Nantes, kwa nini unacheza na imani ya moyo wangu? Nimekuwa mfanyakazi mwadilifu kwa muda mrefu, lakini kwa sasa naona nachezewa na sina imani tena.
Mke wangu, bosi anasema kwamba ametupatia sehemu ya kwenda kukaa. Mke wangu, nimejaribu kumwambia bosi kwamba msaada aliyokwisha tupatia unatosha kwa sababu amejitoa sana kwa ajili yetu, lakini amesema sio kwamba ni ombi, ni lazima tuende. Hii pesa tunayotumia kulipa kodi, amesema tutasevu kwa ajili ya vitu vingine. Sasa sijui mke wangu unasemaje katika hili. Unajua mke wangu, yani sitaki kupingana na bosi, lakini mimi bosi amekuwa kama baba yangu ambaye nimempata kwa muda mfupi sana na ameweza kubadilisha maisha yangu.
Sio mabosi wote ambao wanakuwa na roho kama ya Bwana Nantes, lakini mimi namheshimu bosi huyu kwa sababu amenijali na amejua kwamba mimi ni kama mfanyakazi ninayehitaji kupatiwa haki za kifanyakazi na kama bina.
Mume wangu, mimi sijui wewe unavyomwona bosi wako, wewe ndo ambaye unafanya naye kazi, lakini tokea umeanza, mimi naona huyu baba ni mwema. Sijui huko mbeleni itakavyokuwa, lakini hebu endelea kufikiria kwanza. Mimi siwezi kukupa jibu la moja kwa moja kwa sababu sielewi ni nini dhamira yake. Ametusaidia sana kwa muda mfupi mpaka nimekuwa naogopa. Unajua hivi vitu vya bure wakati mwingine waga vinaendaga na gharama kubwa. Anachokihitaji kutoka kwetu ni kitu gani? Ni kwamba anakuhitaji tu uwe karibu kama dereva wake, ama ni kitu gani anachokihitaji? Na je, tukienda huko kwake tutakaa sehemu gani? Mume wangu, tusiende tena tukaanza kudharaulika na kufukuzwa kama maisha ambayo tulitoka. Ni bora tukae hapa kwetu pado.
Mke wangu, hata mimi nilipokuwa nawaza, nilikuwa nawaza kitu hicho hicho. Taswira ambayo ilijengeka katika kichwa changu ni hiyo hiyo. Mke wangu, sikiliza nikwambie, kiukweli, mimi yani hata nimeshindwa kusema nisemeje, kwa sababu nyumbani kwake mimi ninayemjua ni binti yake. Mara nyingi huwa sishuki nikaingia katika jumba lake, na hata nikishuka huwa nakutana na mfanyakazi na kisha anaingia ndani. Mke wangu, mi naona kwa nini tusijaribu? Kwa sababu naweza nikakataa, labda akaona kwamba nimekataa kuwa karibu na yeye ili niweze kumsaidia pindi anapopitia shida wakati niko labda mbali. Unajua hata sasa hivi yule bwana akiumwa hakuna mtu wa kumwendesha zaidi, labda amwamshe mtoto wake amke na kumwendesha, na mtoto wake ni mgeni hapa nchini, haijui barabara vizuri.
Basi mume wangu, kama umewaza hivyo hakuna tatizo, basi tutakwenda. Lakini mume wangu, inabidi tuwe na pesa ya akiba. Likitokea la kutokea, tuweze kurejea, tuje tupange, kwa sababu sitoweza kukaa tena nyumba kama ile tuliokuwa tunakaa na Beti. Unajua Beti amekuwa ni msumbufu. Beti amekuwa akipita hapa mtaani kila wakati, kwa sababu kuna majirani wawili watatu wameshaniambia wamekutana naye na amekuwa anawahoji maswali kwamba unaingia saa ngapi nyumbani, unatoka saa ngapi, watu gani unakutana nao. Sijui anatafuta nini yule dada yako. Lakini hebu tuachane na hayo, tufanye kwanza haya yaliyoko mbele yetu. Hayo mambo mengine kwa sasa hayana msingi hata kidogo. Ha? Hivi wewe, nani amekwambia uvae mavazi hayo katika nyumba yangu? Yaani uvae mavazi ambayo umevaa ya kimbarara katika nyumba yangu? Sikiliza nikwambie wewe, nadhani sasa unavuka mipaka. Tafadhali Mwajuma, usinitafute ubaya. Unavaa hapa kwani ni nyumbani kwako? Ni wewe ndo ambaye unapanga ni nini vya kuvaa, yaani namna gani uvae katika nyumba yangu? Unavaa nguo za nusu utupu ha? Mimi ndo mama mwenye nyumba, naruhusiwa kuvaa vyovyote ninavyotaka hapa, na sio wewe. Hizo nguo sio za kwako. Tafadhali sana, nenda kavae na tight ama kavue, kavae nguo ambayo yenye heshima. Mume wangu hawezi kuja ndani ya nyumba hii akakukuta namna ambavyo umevaa hivi. We ni mwenda wazimu? Una akili timamu eh? Una lengo gani? Lakini ni nani aliyekutuma? Ni nani ambaye amekuingiza katika hii nyumba? Nataka nilijue hilo. Mjinga! Ha? Mwoneni huyu jamani. Ha? Mwanamke mwenda wazimu huyu. Kwani ulijua wewe mwenyewe vitetracycline ya vibamba ndo wewe mwenyewe unajua kuvivaa? Mi mwenyewe Mwajuma ndugu yangu ninavyo kweli kweli, na nataka huyo baba mwenye nyumba leo aje ankute hivi, kwa sababu mwenzangu mie nasikia burudani, yani na taradadi hapa, yani upepo unapita mpaka kwenye utosi. Ha? Umesema nguo za kinini? Ha? We mwenyewe mbona unavaa? Ah, mama mwenye nyumba, kumbe kobe. Sikiliza nikwambie wewe, mimi huwezi kuniambia kitu chochote wewe eh?
Mimi nimeaga kwetu huko, nakwambia vyungu vimekaliwa, vyungu mafiga matatu. Yaani hapo unafikiri kazi inaachika? Kazi siachiki. Kama mfanyakazi umepata, tena andika wa kudumu, na mfanyakazi huyo anajiamulia mambo yake mwenyewe anayotaka. Ha? Jamani. He, jamani Mwajuma, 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 usinipande kichwani, usinipande kichwani wewe mtoto wa Uswahilini. Hata mimi mwenyewe naweza nikaenda huko ulikoenda wewe na nikakuondoa ndani ya nyumba yangu. Usifikiri kama umempulizia dawa Wilfred hawezi kuona hiki kitu. Mimi nakiona na nasema tena, narudia tena, hii ni nyumba yangu. Mtu asinipangie ni kitu gani cha kufanya. Na nakwambia Mwajuma, usije ukanitafutia nikaenda gerezani. Kwa nini unakuwa huna heshima wewe? Eh? Ina maana wewe una nguvu gani katika nyumba yangu? Huyu aliyekuleta alikuambia kwamba hapa nyumbani kwangu ni kwa kuja kufanya vituko unavyovitaka wewe? Eh? Nikuulize tu. Nadhani kuna mtu amekuleta hapa na bado anacheza cheusi chekundu na mimi, lakini hajajua vizuri mchezo wangu utakavyokwenda, kwa sababu huyo mtu hatajuta kunifahamu, atajuta kunifahamu. Ha? Ndugu yangu kuruka, unajua ha? Hivyo vimiguu namna vilivyokuwa vinapanda juu na kwenda chini, mi nikajua mashine ya kutaipu bwana, unaijua ile kama hivyo. Ha? Mama mwenye nyumba, mbona una pressure ndugu yangu, mbona unaekaeka? Subiri ndugu yangu, utanijua utambulisho wangu mie, wala uhitaji eti kupiga ngongongo. Eh? Huyo mume wako mwenyewe nadhani kanisahau. Upo? Mtanijua tu, na nishakwambia hapa siondoki. Kuna vimbwanga na vimbwangizo ndugu yangu. Nikiamua kuna siku hata huku nyumbani hamtokuwa mnakula. Kwa hiyo anza kujipanga. Anza kuweka chakula cha akiba, kwa sababu joto la jiwe litakuwakia. Upo dada? Eh? Nadhani umenisahau. Ah, unikumbuki vizuri kwa sababu ya roho yako mbaya. Tanikumbuka tu siku moja na utakuja ukipiga magoti mwewe.